Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina yangu naitwa ndugu Salim Ngaga ama friend of Gen Z. Leo nataka kuguzia kidogo nikiwakumbusha kwamba tarehe 25 mwezi huu wa sita ambaye ni next week, usisahau wala usichelewe. Elezea rafiki yako, elezea rafiki yako, elezea kila mtu. Ile town iko karibu ndio mnaenda, ndio tuwe na maandamano ambaye anaweza shtua hawa mabepari weusi ambaye wametunyanyasa, kutukanyanga, kutuibia na kututabeli. Watu ambaye hawana utu, watu ambaye hawana heshima, watu ambaye wajui haki, watu wasiomjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu ni huruma, Mungu ni wa kusaidiana na kuona mwenzako kama binadamu. Lakini ukiona mtu ambaye afikirii mambo ya mwenzake, basi huyu si mtu, huyu eko out of game ya Mwenyezi Mungu. Nikiangalia katika utawala ya Kenya, ninaona ni kama kuna kitu ambaye tulimkosea Mungu, kwa sababu wana wa Israeli wakati ambaye walimkosea Mungu ndio walipewa mtawala mbaya ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Na sisi nadhania ni kama sisi tumekosea Mwenyezi Mungu tukapewa mtawala mbaya ambaye anaitwa Samueli. Ule alikuwa anaitwa Sauli au ni Samueli? Naona hiyo majina ni kama inakaribiana. Kwa hivyo hapo naona ni kama sijui kama turudi kwa maombi tena, angalau tubadilishiwe, kwa sababu wana wa Israeli walirudi kwa maombi ndio akapewa mwenye nabii Samueli akapewa nafasi aende kwa nyumba ya Yese akatafuta mmoja. Na nikiangalia hapa hivi ni kama Mungu ni kama amenyoosha mkono akaangusha na huko Western. Nakuja watu hao kama kina Mheshimiwa Sifuna, kuna Babu Owino, kuna Kalonzo Musyoka na wengineo, wale ambao wanataka change of the country, watu wanataka kuweka kitu inaitwa economic revolution.
Ni mtindo wake. Mtindo yake.
Leo nilikuwa nataka niwakumbushe na niwaambie kwamba hawa mabepari usiwapatie nafasi hata mmoja, usiongope wala usitishike, kwa sababu Kenya ni yetu, hatuhami na hakuna kitu ambayo tunaogopa.
Ilikuwa karibu hii imechukua leo na ni 34,000. Kuna kakitu tu lakini sio crack. Imepasuka.
Ukiangalia katika mbunge letu ya saa hii ile ambayo anaendelea National Assembly ile ambayo tumechagua mbunge 290, mbunge 290.
Uko kwa uso.
Out of 290 wale huongea ni less than 40, au wengine huwa wanapewa mshahara ya kufanya kazi gani?
Kwenda wakakuona.
Mnaelewa kwamba kazi ya mbunge ni tatu.
Nimechukua saa 34,000.
Kazi ya kwanza ni oversight, ya pili ni legislature, aongee parliament, na ya tatu ni representation.
Ni low ama Low ama light. Nimechukua saa hii, unaona hata sijaitumia
Huyu mtu hao watu mmewapatia kitu inaitangwa nini, ina traveling allowance ya 377,500, lakini unakuta kama jamaa hajaikanyanga nyumbani hiyo miaka yote 4, hajaikanyanga nyumbani, na anapeangwa pesa ya nini?
But uzuri niko na warranty ya 1 year. Lakini si pesa. Imegwara. Unajua nimepata optica hivi nikikuja hivi.
Sitting allowance tunawapatia 6,000.
Ulikuwa umeivaa.
Wengine wanaenda ile ambayo anataka technical appearance.
Lakini imegwara imegwara.
Hebu nikuulize, hao watu kazi yao ni kama akuji nyumbani, kwa hivyo hawezi kwenda kurepresent kwa sababu hakuna kitu ameona nyumbani. Huyu mtu aongei parliament, hakuna kitu atafanya nini legislature. Huyu mtu mambo ya oversight akujangi nyumbani, kwa hivyo hakuna kitu ataangalia nini ambaye anaendeleshwa. Na amepewa more than 100 million kila constituency ya ile ambayo anaitwa NGCDF. Ndugu yangu, kama hawa si waizi, waizi wanakaa aje? Wanatupatianga story ambayo ni ya kakasungura.
4,000 nikiwa na kitu imekaa.
Oh, tutafanya, oh, tutafanya. Kwani unafanya na pesa yako? Kuanzia president, ninaona kwamba hawa watu ni useless, ni bure kama supu ya malenge.
Lakini nimescratch.
Sioni bunge ambaye anaweza sema kuna kitu ambaye alifanya.
Hiyo ndio.
In this parliament, bunge ule ambaye amefanya kazi ambaye unaweza kuikumbuka, mbunge wa Embakasi Babu Owino, mbunge wa Kiharu nini bwana Ndindi Nyoro, Kawaya wa hapa Mwala, ukweli bila chuki, umeifanya nini?
You just use that one Uzuri niko na warranty ya 1 year.
Ukienda Mwala, ni nini ambayo umeifanya? Kusema hilo kweli, kama wewe unaonanga watu wa Mwala ni wajinga sana, na sio wewe peke yako, wengi wao kazi yao ni mdomo. Oh, na support Kasongo, oh, niko two term. Na ukimuuliza hata ukiwa hiyo one term na hujaifanya kitu, na expect tutakubaliana wewe? Tunataka chochote ambaye mtu yoyote ambaye hafanyi kazi atoke katika parliament, tuandike watu wengine ambaye wanaweza kuwa na maana, watu wako na something between the ears, watu ambaye wako na way forward. Hii abracadabra tuachane naye. I request all countrymen muweze kufikiria vile ambayo tunaweza kujiokoa kutoka kwa hiyo mabari weusi. Kuna jambo ambaye Mheshimiwa Rais amejaribu kuifanya ndio aweze kutukaunda. Ameenda kulete mambo ya nini, quarantine ya corona hapa Laikipia. Nia na madhumuni ya kuweka hiyo quarantine ya corona ni ya Ebola hapa ni Laikipia. Anasema kwamba anajenga kwa jeshi, lakini anasahau sisi tuna akili. Ile kitu hatuna ni hiyo pesa ya kuibia watu kama ile ambayo wako nazo. Na nia yake kamili ni hakikisha kwamba by next year amesema Kenya watu wako na corona, kwa hivyo tu postpone election kwa sababu kuna ugonjwa mbaya na hatustahili kuinteract na wenzako ili tusipasane ugonjwa. Kwa hivyo tafadhali, kwa mtu wowote ambaye kwa hapa Kenya unastahili kufikiria mara mbili. Kenya hatujawahi kuwa na mtu ambaye yuko na ugonjwa ya Ebola, na nia yake ni kwamba kuko na Ebola ili tuweze kupostpone. Kwa hivyo tafuta njia vile ambayo tunaweza kupanda hiyo maneno mimi na wewe, kwa sababu hakuna watu wengine atakayejenga Kenya ila sisi wenyewe. Pointi ya pili, nataka tuelewane. President wetu amekuwa mzee safari, ule ambaye tulikuwa tunasoma kwa vitabu, mtu ambaye kazi yake ni kutoka na kwenda, kutoka na kwenda, kutoka na kwenda. Wacha niwaulize swali moja ambaye ni rahisi. Sasa yuko Geneva, mkutano wa UN. Ameenda kurepresent Afrika yote. Swali ni hii moja. Pesa ambayo ameenda nayo kurepresent Afrika yote kama president ni ya nani? Ni ya Afrika yote ama ni yetu? Basi kama alikuwa anaenda kurepresent Afrika yote, basi watu wa manchi zote za Afrika ingechanga pesa impatie. Waende wamwambie tumekulipia ndege, tumekulipia mpaka mahali pa kulala, tumekulipia chakula, kwa sababu sasa si wenyewe ndio tunalipia Afrika. Kwani yeye mwenyewe ako na point gani? Kama hapa Kenya ananga point, huko ndio atakuwa na point gani? Hapa Kenya hajaiongea point. Juzi alikuwa hapo akisema watu wasiende kuongea kwa kanisa, na yeye ndio huongea kwa kanisa. Huko alienda kuongea nini? Hapo alienda Tanzania akaenda kusema nataka kuwatengenezea nini refinery. Na hapa Kenya, hapa Changamwe yetu kumemea nyasi. Akasema mimi nataka kuwaletea quarantine ya Ebola, na si wenyewe kwetu hatuna Ebola. Huko ameenda kuongea nini? Fikiria mara mbili. Si kwamba saa ile ambayo naongea mambo ya Kasongo mimi namchukia, no. I'm got no difference with Kasongo, but I try to advise. Tafadhali unafanya makosa, tafadhali unafanya makosa. Na ukiona kama mtu ameharibika almost 80%, basi huyu hana repair. Kwa hivyo ndivyo nasema tuungane pamoja to make sure kwamba huyu story yake tumemalizana once and for all. Na si yeye peke yake, hii grupu yote imeenda ili tuweze kupata amani. Kwa wowote ambaye anafikiria kusema mambo ya kwamba two term, mimi namuonea huruma. Ninamuonea huruma. Kwa sababu kitu ya kwanza, ukisema two term, katiba ya Kenya hii katiba ya Kenya inazungumza kwamba kuwe na one term. Hii inasema kuwa one term ya 5 years. Wewe unasema two term. Kichwa yako ni mzuri? Including the president. Kama unasema one term, ujue kichwa yako iko na vacuum between the ears. La sivyo uko na mental problem, la sivyo wewe ni chizi, wewe ni abnormal. Ukisema two term.
Kwa hivyo fikiria mara mbili unapotamka mambo zingine. Nikimaliza, nataka kuambatia story, nataka kuambatia habari hiyo, habari nataka kuipeleka direct kwa ODM. Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa ODM, ule chama ambaye kilikuwa kinahesabika chama kikuu East and Central Africa, kwa sababu ile ambayo ilikuwa kubwa kuliko hiyo ilikuwa ANC na ikasambaratika. Basi kabla hajakufa alisema kwamba spokesman wa chama ni Edwin Sifuna, na tukisikia Sifuna akiongea ni chama kimeongea. Hawa watu wengine ambaye mnaongeanga kama kina nani? Naomba tafadhali chairperson ambaye ni governor wa Homa Bay, kuna shida mingi ambayo iko kuanzia huko Kanyaluo, Kendu Bay yoyote huko Oyugis, kuna matatizo mengi ambayo unastahili kuwa unaongelelea. Tafadhali toka kwa stori yetu ya kuwa kama wanaenda kuongea kama ODM ati imejoin iko two term, si Ruto tumejoin Ruto. Toka kwa hiyo story kwa sababu si yako. Na mtu mwenye chama mwenyewe, mzee mwenye chama mwenyewe aliwacha spokesman, na kama mzee amewacha spokesman ni laana, ni laana. Kama uko na akili timamu na kama wewe ni Mwafrika kamili, ni laana kama mzee amesema kitu na amewacha na ameaga, kuanza kuibadilisha itakuanga tabu. Tafadhali toka kwa hiyo mambo, na hiyo ndio naweza kukumbusha vizuri, wakati mlienda na Oburu huko Siaya, akaenda kufanya mkutano wake ya Linda Tumbo hii, alianguka kama mtu wa kifafa kwa sababu ya ndugu yake mesimu ya ndugu yake imemwangusha kwa sababu anajaribu kusambazisha chama ambaye amejenga for so long time. Kwa wale ambaye mko na akili timamu na mnaelewa nini ambaye anafanyika, tafadhali chama cha Linda Mwananchi tunaungana na wenzetu wale wa mlengo wa Wiper, wale wa mlengo wa kina Gachagua, wale wa mlengo wa Jubilee na wale wa mlengo ya DAP Kenya, DAP Kenya na wengineo, tuhakikishe kwamba tumefagia takataka ambaye amejaa kwenye maofisi ya serikali. Hawa ni wale Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 23:37, 13. Alisema kwamba ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme amwingii na amruhusu kwenye kutaka kuingia waingie. Nyinyi hukumu yenu hapa duniani kali na siku ya kiyama jehanamu. Nataka kuambia hivi, Mheshimiwa Ruto amekataliwa na Biblia kwa tabia zake, haiwezi kubalika na wenzake wale ambaye yako nao. Nataka kuwaambia kwenye kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari 16 ambaye anasema, mi Bwana Mungu wa majeshi ninachukia mtu ambaye mikono yake iko na damu, mdomo yake huongea uongo, masikio yake husikiliza mabaya, mawazo yake hufikiria mabaya, macho yake huona mabaya. Mtu ambaye ukaa kikao cha watu wafanyao mabaya, huyu Bwana Mungu wa majeshi namchukia. Na wewe unaelewa hao watu wa Kenya Kwanza, na especially UDA vile ambayo behave. Na kwa hivyo wewe kaa kando nao kama unataka kuona mbingu, unataka kuishi vizuri. Ukiangalia katika katiba ya Kenya, hii katiba ambaye tumeandika 2010 hii inaelezea vizuri Article 10 sub Article 2 inasema kwamba hii ndio njia ambayo unastahili kuwa kiongozi wa Kenya. Article 10 sub Article 2, uangalia A, inaelezea kwamba hii ndio njia ambaye unastahili kuwa kiongozi, mtu ambaye yuko na utu, mtu ambaye anaangalia human rights, mtu ambaye anaangalia democracy, mtu ambaye anaangalia watu ile wa participation ya watu. Unapofanya jambo unatuuliza, kwa sababu sisi ndio boss, sisi ndio tumekuajiri Kasongo, sisi ndio tumeajiri kina Murkomen, sisi ndio tumelipa kina Duale. Huwezi kutuambia tunataka kufanya mambo na kazi ni yetu. Mimi ndio nimekuajiri, niulize nifanye nini? Na ukisikia ni complain, kama hutaki kuwa conservative, toka hapo, kwa sababu kazi ni yangu. Mimi ndio nimetoa pesa ulipwe. Wewe hujaitoa pesa nilipwe.
Toa pesa nilipwe, mimi nimetoa pesa ulipwe. Na unaelewa vizuri kama watu wale ambao wote wanafanya kazi wanapeana taxpayers money for 70% ya mshahara yao. 70% kwa ule mtu, kwa layman language, uelewe kama unalipwa shilingi 100, shilingi 47 unawacha kwa serikali, unaenda nyumbani na 53. Kwa hivyo uelewe hivyo. Wakati unaposema 47%, uelewe kwamba katika 100 shilingi 47 unawachia government. Na hakuna kitu, kazi yao ni kuiba nini. Ndio sababu unaona wanaiba, wanaweka hapo siti na jamaa mwingine naye anabeba. Hii pande nyingine wanabeba namna hiyo, kwa sababu ya hiyo ujinga ambayo mko naye. Na tukijaribu kuongea mnaona sisi mnasema hawa ni watu wa one term, hao ni watu wa katiba inasema nini? Kama wewe akili zetu si akili punguani. Kwa hivyo ni lazima saa zingine tuangalie ukweli mahali ambao unasimama. Mimi sina ubaya na watu, lakini ukweli lazima usimame, kwa sababu ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Kwa wale ambaye wanayenisikiza, nimesema pole kwa wale ambaye wamesikia ni Wavinya, lakini itabidi nishikilie hapo kwa sababu hakuna njia ingine, lazima waambiwe ukweli. Na huwezi kuwa kama utapona kidonda bila kuoshwa. Iwezi wekwa ndawa juu ya uzaa, ni lazima ioshwe, na ukioshwa utasikia uchungu na itabidi uvumilie ili tuweze kujitoka kutoka kwa hiyo kisumkuti tuende kwa hiyo ingine. Bwana Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya, awape hekima. Asanteni.
Amen.